Hii ni Annisaa TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maashara almuslimin, ndugu Waislam, baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu wapenzi, je, wataka kupendwa na Mungu na mtume wake? Basi kama wataka kupendwa na Mungu na mtume wake, shikamana na maneno haya yaliyopo katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Anas ibn Malik. Anas anasema kwamba asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, in kuntum tuhibbuna an yuhibbakumullahu wa rasuluhu, ikiwa nyinyi mwapenda kupendwa na Mungu na mtume wake. Bimaana ukitaka kuingia katika fungu la watu wenye kupendwa na Mungu na mtume, basi mtume anatuambia fahafidhu ala thalathi khiswalin, basi shikanani na mambo haya matatu. Kuna mambo matatu ambayo kwamba lau utayafanya basi utapendwa na Mungu na mtume. Hutaki wewe kupendwa na Mungu na mtume? Basi kama wataka kupendwa na Mungu na mtume, shikamana na haya mambo matatu. Jambo la kwanza ambalo kwamba lau utalifanya utapendwa na Mungu na mtume ni sidqul hadith, kuwa mkweli katika mazungumzo, yani kuwa mkweli, Mungu atakupenda. Jambo la pili, adaul amanat, kuwa mwaminifu unapoaminiwa, yani kutekeleza amana. Utakapokuwa na sifa hii, vile vile utapendwa na Mungu na mtume. Jambo la tatu ni husnul jiwar, kuwa na ujirani mwema. Utakapokuwa wewe umekuwa mkweli, umekuwa mwaminifu pale unapoaminiwa, majirani zako wamesalimika kupitia wewe, basi elewa utaingia katika fungu hili la watu wenye kupendwa na Mungu na mtume. Basi ukitaka kupendwa na Mungu na mtume, yafanye haya ili tufaulu hapa duniani na kesho akhera. Wassalamu alaikum wa as'adallahu awqatakum wa ila liqa.
Hii ni Annisaa TV.